Serikali tuko tayari kuwasaidia nyie, kwa sababu hakuna namna nyingine. Serikali hatuwezi kupata kodi kutoka kwenye taasisi za serikali, huwa hazitakiwi kulipa kodi. Kodi zinapatikana kwa shughuli za kibiashara ambazo zinafanywa na nyie. Niwaombe tutumie fursa tulizopata tuweze kuwa na compliance ya kulipa kodi, ili sisi tuwe na jeuri kubwa zaidi serikali kuwahudumia. Lakini pia mtupe mawazo. Serikali kwa mfano tuliamua zamani, kama mtakumbuka, tulikuwa tunafanya destination inspection ya magari na general cargo. Ilikuwa vitu vinaletwa vinakaguliwa hapa, lakini baadaye tukasema tukakague bidhaa zenu huko huko, pre-shipment inspection. Lakini baada ya kutafakari, tumefanya vikao vingi tangu mwaka 2017, na bahati nzuri Dr. Yusuf Ngenya yuko hapa, mkurugenzi mkuu wa TBS, ambao kama mwezi mmoja uliopita mimi ndio nilikuwa bosi wake kwenye wizara hiyo, na kipindi tunatangaza mabadiliko ya mfumo wa kutoka kwenye pre-shipment inspection kurudi kwenye destination inspection, tulikuwa wote na mimi ndio nilitangaza kwa vyombo vya habari. Tuliona kwamba inspection za mizigo yenu kwa kuanzia kwa magari tuifanye at destination. Maanake mzigo ukishafika tukagulie hapa, kwa faida nyingi ambazo tulizieleza, na serikali ikaamua kuinvest. Tumetumia zaidi ya bilioni 20 kununua mitambo ya kisasa kutoka Ujerumani. Huyu bwana anayo mitambo 12 ambayo itawekwa kule Roro na itawekwa kule pale ilipokuwa UDA zamani, na upande wa pili kule wa bahari ambako tutapaki magari mengi. Tutaweka mitambo kama minne minne kwenye kila sehemu ili tuweze kukagua kwa haraka. Na mitambo yenyewe ni ya kisasa sana. Gari moja ukaguzi wake utachukua dakika 15 basi, na taarifa zote za gari kuanzia kwenye utoaji wa gesi, hewa ile kwenye exhaust mpaka injini, taa, nini, kila kitu, ripoti yote inatokea ndani ya dakika 15 tu. Na hiyo ni baada ya kuwasikiliza pia wafanyabiashara. Lakini pia mtakumbuka kwamba kuna mpango wa Blueprint ambayo mwezi Mei 2019 Baraza la Mawaziri lilikaa na kupitisha mpango wa ndani wa kwetu wenyewe wa kuboresha mazingira ya wafanyabiashara kwenye nchi yetu kwa pande zote, za upande wa kodi na tozo nyinginezo, lakini pia na maeneo ambayo sio ya kikodi. Yale maeneo ya kikodi tunatumia kipindi cha budget, sheria ya budget, Finance Act, ambayo waziri wa fedha mwishoni mwa mwezi wa Juni anakuwa anaisoma bungeni baada ya kupata maoni mbalimbali ya wadau pamoja na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunaingiza kule na kuondoa tozo na kodi zile ambazo tunafikiri ni kero, ili tubaki na mazingira ya uwezeshi zaidi. Lakini yale maeneo ambayo sio ya kikodi, ambayo ni ya kisera, ya mahitaji, mfano unahitaji kuagiza vitu kutoka nje, unaambiwa lete orodha ya vitu kama 20 hivi. Tunataka tuvipunguze vile. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini pia ukitambulika na taasisi moja, basi taasisi nyingine nayo hiyo imeshakutambua. Sio kila taasisi inakutambua kivyake. Lakini pia hata inspection ya mizigo, kila taasisi mzigo wako ukifika inataka kukagua kivyake. Tunasema hapana, kuwe na joint inspection ambayo taasisi zote zinakusanyika pamoja, zinaangalia mzigo wako, kila mtu anaangalia upande wake. TBS anaangalia kivyake, TRA anaangalia, sio nani, watu wa mionzi, watu wa nini, wakitoka hapo kila mtu anaandika ripoti yake, mzigo wako utoke. Kuliko hii ya kila taasisi inataka muda wake, ambapo tunasema kikubwa zaidi wanataka rushwa tu. Ni rushwa. Lakini tunataka tuimarishe upatikanaji wa mikopo. Nimemsikia mtu wa Stanbic Bank amezungumza mikopo. Kuna namna mbili. Ya kwanza kwenye kuipata hiyo mikopo.
Pia na gharama za mkopo. Tunashukuru kama kuna juhudi za kuhakikisha kwamba mnawafikia hao wafanyabiashara, na nitamani humu ndani kuwe na watu wa mabenki wengi zaidi. Kuifikia mikopo ni pamoja na zile products alizozieleza zile aina mbalimbali ya mikopo ambayo wanaitoa. Mabenki yanatakiwa yaamke, yafanye shughuli zao kisasa zaidi, yawatafute nyie na kuwashawishi, sio wewe ukabembeleze benki ukapige magoti. Lakini la pili, riba za kwenye mabenki. Haiwezekani wafanyabiashara wote wakawa na aina moja ya riba, haipo duniani. Mfanyabiashara ambaye amekuwa akikopa na kurudisha, ile rekodi yake ni nzuri, hautakiwi kumpa riba kubwa kama yule mwingine ambaye anakopa kwa mara ya kwanza au mtu ambaye kidogo rekodi yake sio nzuri. Na sisi serikali tangu mwaka 2017 tumefanya juhudi kubwa sana, na wengine ni mashuhuda, ya kushusha, kutengeneza mbinu za kushusha riba. Na mimi wakati huo nilikuwa pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Benki Kuu. Tulishusha riba kutoka asilimia 24 mpaka asilimia 17, 16 za sasa, na bado tunasema haitoshi, tunataka zishuke zaidi zije za asilimia 12, 11 mpaka 10 huko. Tumeweka mifumo, lakini pia na kuwataka mabenki wapunguze gharama zao za uendeshaji ambazo zile gharama wanaziingiza kwenye riba. Ninachoomba, msiogope kukopa. Huwezi kufanya biashara kwa kutumia hela zako za mfukoni. Nendeni mkakope. Ndugu zangu wafanyabiashara, tunahitaji tuifufue Kariakoo. Amezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kibiashara, nchi ya Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi, hata Uganda ambao wengine ndio wanakwenda Uganda sasa hivi, itakiwa wote waje hapa. Lakini uzuri zaidi, nina rafiki zangu nilikuwa nao nje kipindi fulani wa Zimbabwe. Akanipigia simu siku moja kwamba bwana, nakuja kuja kuchukua gari yangu bandarini. Nikamwambia unaingizia kupitia Dar? Akasema yes. Zimbabwe. Walikuwa wanatumia bandari ya Durban, South Africa, lakini kukawa na issues kidogo na Zimbabwe, wakaanza kutumia bandari ya Dar es Salaam. Tunahitaji tuhamasishe Zimbabwe kwa kiasi kikubwa waje hapa nao. Sisi tunachokihitaji kwanza, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima tutatafuta kikao na nyie. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitafuta nafasi akaja kuongea na nyie kipindi fulani, na mimi bahati mbaya nilikuwa kwenye shughuli zingine, nilimleta Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini tunahitaji kuwa na kikao cha kimkakati na wafanyabiashara wa Kariakoo ili tuifufue Kariakoo. Lakini la pili, serikali tuna mpango, kuna eneo kubwa pale Kurasini la ekari 62 tulizichukua. Tunataka tujenge tunachokiita Kurasini Logistics, Kurasini Trade and Logistics Hub, ambayo itaisaidia Kariakoo. Tunataka watu wanaokwenda Guangzhou, Dubai wawe ni Watanzania zaidi, alafu hao wenzetu wa nchi zingine waje hapa kuja kuchukua. Bahati nzuri, wakati niko Wizara ya Viwanda na Biashara nilimwagiza mkurugenzi mkuu wa EPZA aitangaze na akatangaza. Tunataka tulete wafanyabiashara, wawekezaji, tujenge pale parks nyingi ili shughuli za logistics na minada ya kimataifa ifanyikie pale, bidhaa ziwe zinakuja pale ziweze kwenda kwenye nchi zingine ambazo zinatuzunguka. Nitaomba sana wafanyabiashara wa Kariakoo, msibaki nyuma, ni fursa kwenu. Msibaki nyuma, ni fursa kwenu. Lakini tungetamani kujua yapi mengine tuyafanye ili tuweze kujenga.